Yaani sa football hata kama ukifunga goli moja unapata funzo. Kwa hiyo magoli matano unaweza ukafungwa magoli 10 na usipate funzo. Ukafungwa goli moja ukapata funzo. Na sisi sio wa kwanza kufungwa tano. Umeona bwana.
Waambie, waelezee baba.
Kwa hiyo ni matokeo ya kawaida kwenye football.
Wa kwanza nani?
Kila mtu anaweza akapoteza kwa idadi ya magoli. Arsenal walifungwa 8. Dodoma Jiji wakafungwa 5.
Umeenda mbali.
Umeona bwana. Kwa hiyo ni normal kwenye football. Tumechukua madhaifu kwa sababu tunachukua madhaifu kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipomaliza. Tunakwenda kuyafanyia kazi pre-season, tukirejea msimu ujao tutawafunga Yanga back to back. Mchezo wa aina hii kama nilivyosema kwamba ni afadhali ukutane na hivyo vilabu kuliko kukutana na Simba na Yanga kwenye kipindi hiki ambacho wamepishana alama moja na unakutana na mtu ambaye anaongoza na hataki apoteze kwa namna moja ama nyingine, maana yake lazima ujidhatiti. Tulijiandaa na ndio maana tulitumia nguvu kubwa sana kuwatuliza wachezaji psychologically, kuwaambia kwamba kwenye huu mchezo wakatulie, yani watulie, wasiwe na wenge. Lakini ndio hivyo matokeo ya mpira, lakini kiuhalisia ni kwamba ligi yetu ya moto sana msimu huu. Yaani mpaka unatamani kwamba bora tungemalizana nao wakati ambao walikuwa hawajapishana alama moja, lakini kwa kipindi hiki ukikutana nao ni changamoto. Lakini ulikuwa ni moja kati ya michezo mizuri, wenzetu wameweza kutumia nafasi ambazo wamepata. Sisi tulipata nafasi kadhaa, utulivu tulikosa, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Ndio hivyo.
Kwa kipigo cha leo unawaambia nini mashabiki wa Dodoma Jiji?
Ilikuwa ni lazima useme kipigo kaka? Usingesema hata kwa magoli hayo tuliofunga.
Sawa, kwa magoli ya matano unawaambia nini mashabiki wa Dodoma?
Mashabiki wa Dodoma Jiji wanaifahamu klabu yetu. Miongoni mwa vilabu ambavyo vina mashabiki ambao huwa hawakati tamaa na timu yao ni sisi. Bado tunajijenga, ndio kwanza tunamaliza msimu wa 4 wa ligi kuu, tunakwenda kwenye msimu wa 5. Niwaambie tu kwamba matokeo kama haya huwa yanatokea. Hatujawahi kumfunga Yanga toka tumeanza, kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao sasa, ikiwezekana na sisi tuweze kupata matokeo back to back, michezo yote nyumbani na ugenini. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tupate matokeo, lakini kwa msimu huu kiukweli hatuwezi kusema lingine zaidi ya kushukuru kwa support yao ambao wamekuwa kutusapoti mwanzo mpaka mwisho. Tunamaliza ligi tukiwa kwenye nafasi ya 10 kama sikosei, 12. Kwa hiyo si nafasi nzuri kwa endorsement, sponsorship pamoja na fan base, haiko sawa.
Endorsement.
Umeona bwana. Kwa hiyo msimu ujao tutajipanga kwa ajili ya mambo yaweze kukaa sawa.